Mheshimiwa Ahmed Shabiby atafuatiwa na Mheshimiwa Dunstan Luka Kitandula. Mheshimiwa Judith Salvio Kapinga ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii na mimi kuwa mmoja wa wachangiaji, lakini mimi kwenye mchango wangu sitokita sana kunukuu maprofesa au watu wengine. Nitakwenda sana kuongea kwenye lugha nyepesi ambayo Watanzania au wabunge wenzangu wataielewa. Leo michango yangu ni miwili tu. Mchango wa hii kujiunga kwa viwanda hivi viwili pamoja na kiwanda cha pale Kibaha cha kuunganisha magari. Kwanza nitaanza na kile kiwanda cha kuunganisha magari ya FAW pale Kibaha. Mheshimiwa Spika, mimi nataka niwape maangalizo mawaziri wetu na hasa waziri wa viwanda, kwa sababu wewe ndio muhusika wa viwanda, lakini vile vile na waziri wa fedha, kwa sababu katika nchi hii tunakusanya kodi mpaka kwa watu wa chini. Ndio maana kuna tozo, kuna nini, kuna nini, kwa sababu hatuna mapato kwenye hii nchi. Ili tuajiri wafanyakazi, ili tufanye nini, lazima tupate mapato. Lakini unavyoona kuna kitu kinaanzishwa hakina msingi wa aina yoyote, halafu tena kuna kodi inatolewa pale bila manufaa yote. Kwa mfano kile kiwanda cha kuunganisha magari cha assembly pale Kibaha, kile sio kiwanda cha assembly, kile kiwanda cha kuchukua gari ambalo limefunguliwa kutoka China pale wanakuja kuliunganisha. Yaani sawa sawa na gari lako unalichukua hapa Dodoma, unalifungua fungua, unaliweka kwenye box, alafu unalipeleka Dar es Salaam, unalichukua engine, unalibandika, unachukua cabin unabandika, mnasema assembly. Hiyo sio assembly. Alafu baada ya hapo unamwambia kwamba yule atakaye mwenye magari mengine akileta kutoka China analipa VAT, ila lile linaoungwaungwa pale halipi VAT. Kwa hiyo hii ni kukosesha serikali mapato bila sababu. Maana ya assembly za Mwalimu Nyerere zimekuja kwa kina Mwinyi mpaka kwa kina Mkapa, maana yake ni nini? Maana ya assembly, gari inatengenezwa Tanzania kwa asilimia 21 ni malighafi kutoka Tanzania. Kwa mfano wakati ule TAMCO imeanzishwa ilikuwa inaunganisha magari ya Scania. Kwa hiyo wale Afro Cooling, kiwanda cha Tanzania nacho kimeajiri wafanyakazi wengi, kilikuwa kinatoa rejeta zote made in Tanzania. Africable walikuwa wanatoa waya zote zinaunganishwa waya za Tanzania. Yuasa zilikuwa beti za Tanzania, kiwanda cha Tanzania, mali yake inaunganisha pale. Tasia walikuwa wanatengeneza spring, ndio wanaenda spring za Tanzania zinatumika. Mangula walikuwa wanatengeneza Lexus, zote zinakwenda pale zinatumika. Hawa Coast Steel walikuwa wanatengeneza ngazi na vitu vingine. Kwa hiyo ukiangalia 21%, General Tile walikuwa wanatengeneza matairi. Kwa hiyo ukichukua maana ya kuongeza ajira kwa ajili ya assembly, unaunganisha na hivyo viwanda vyote. Leo kwenye magari haya hakuna mali yoyote ya Tanzania inayohusika pale. Alafu mnasema tunaongeza ajira Tanzania, wale wafanyakazi wako 100 tu pale. Ajira ipo, lakini ukosefu tunayokosa kwenye VAT mabilioni ya mapesa. Hii utapeli wa aina huu haiwezekani. Maanake na sisi wafanyabiashara mabasi tunataka na sisi. Maanake basi moja ushuru peke yake kuingiza Tanzania ni milioni 100. Wakati lori ni milioni 30. Sasa wa mabasi naye akija, kwa hiyo serikali mtakusanya wapi pesa? Tuachane na hii habari ya viwanda vya utapeli tapeli huu. Na mheshimiwa nilishaongea naye hata kwa mdomo. Kingine ni hiki kiwanda cha, nilikuwa sitaki kuongea lakini nimeona ndugu yangu Msafa amenitaja pale, na mimi acha niseme. Hiki kiwanda, kuungana kiwanda cha Twiga Cement na Tanga Cement, mimi sioni shida. Hivyo shida iko wapi? Mwenye mali mwenyewe wa Tanga Cement ana asilimia 68.8. Hawa mashirika yetu haya ya nahisa ya mifuko ya jamii asilimia 32 na pointi zake kama 2.